Wasichana oe! Wasichana mpo? Nadhani tunamwona mama yetu hapa ni mbunge, na sisi tujitahidi jamani, sio kwamba yeye alijitahidi alivyokuwa kwenye masomo yake mpaka amefikia hapa, na sisi tukaze buti, na sisi tutafikia hapa tulipo. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa mbunge wetu, tunasema asante kwa hii mifuko 200 uliotoa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na hizi ndoo. Sio kwamba tutanawia tu corona, kuna magonjwa mengine tutanawa mikono, tutajikinga na magonjwa mengine kama kuhara, sio corona tu. Tunapenda kabisa tunatuma salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu ametufanyia mengi, sio katika tu shule yetu ya Iganzo, lakini kwa nchi nzima. Maana ukipita kila sehemu anamsifia yeye. Tunaona kabisa hapa shuleni kwetu kwa mwaka huu tulikuwa tuna wanafunzi zaidi ya 1000. Lakini kwa elimu bure tusingekuwa wanafunzi hivyo. Mimi mwenyewe kabisa nisingekuwepo hapa. Maana familia yetu hatuna uwezo, tunasema tulipe ada ya shule tungeshindwa kabisa. Sio mimi peke yangu, ni wengi. Ungekuta hapa ni wanafunzi wachache tu. Yaani hata hiyo hao 1000 wasingefika. Hiyo tunasema asante kufikisha salamu kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunategemea changamoto zingine za shule yetu mtaendelea kuzitatua. Wameanza na hili kwanza la madarasa ili wale wadogo zetu wanapokuja wasipate shida katika madarasa, tunasema asante. Lakini changamoto zingine kabisa tuna imani na nyie, tuna imani na serikali yetu, mtazitatua na wazazi wetu wakishirikiana na nyie mtashirikiana kutatua hizo changamoto. Wito kwa wanafunzi, tumepewa hii misaada, sio kwamba yani sisi ndo tumependelewa sana, lakini serikali yetu ni ya usawa. Tumepewa hii misaada, tumepewa simenti, tumepewa ndoo na hizo fedha za ujenzi. Tuabidi tusome kwa bidii ili tuweze kufaulu na tuweze kama mbunge wetu alivyosema ufaulu wa jiji letu la Mbeya uweze kupanda, kwa sababu tukiangalia ufaulu wetu sio mzuri sana kama mikoa mingine. Tuabidi tukaze buti tuweze kufaulu mitihani yetu na sisi tuweze kufikia kama mheshimiwa alipofika. Wengine wanataka kuwa marais kama alivyosema, kama mimi hapa nataka niwe daktari, lakini bila kusoma siwezi nikafaulu. Lakini na hii misaada mliotuletea itanisaidia mimi kuweza kusoma. Nasema asante kwa walimu, wanaendelea kutufundisha vizuri. Hawana ubaguzi walimu wetu hapa, tunapendana na walimu, hamna shida kabisa. Asanteni. Kwa majina naitwa Juliana Amon Chalo, ni head girl wa shule ya sekondari Iganzo.